Leo hasa tunakutana kuzungumzia mkutano mkubwa sana wa kimataifa wa mifumo ya chakula Afrika 2023 ambapo Tanzania kwa mwaka huu ndio mwenyeji. Mkutano wa mifumo ya chakula Afrika 2023 au kwa Kiingereza AGRF Africa Food System Summit ni jukwaa ambalo huwakutanisha wadau mbalimbali kujadili masuala yanayohusu upatikanaji wa usalama wa chakula na vile vile lishe. Mkutano wa jukwaa hili unatarajiwa kuhudhuriwa na wageni zaidi ya 3,000 kutoka mataifa zaidi ya 70 kote ulimwenguni. Miongoni mwao ambapo ni wakuu wa nchi, watu maarufu, watunga sera, wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji, wakulima, vijana na wanawake wote ambao wako katika mnyororo wa thamani ya sekta ya kilimo. Aidha, wazungumzaji mbalimbali zaidi ya 350 watatoa mada. Mkutano huu ni kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8. Kwa hizo siku zote kutakuwa na mada mbalimbali zinazungumzwa. Kama mnavyokumbuka, tarehe 12 Disemba mwaka jana ulifanyika mkutano wa jukwaa la biashara kati ya Marekani na Afrika. Kama mnakumbuka, ulikuwa unaitwa US Africa Leaders Summit, Washington, Marekani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihudhuria mkutano huo. Wakati wa mkutano huo ndo Secretariat sasa ya Africa's Food System Forum na washirika wa AGRF walitangaza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa jukwaa hilo utakaofanyika kama nilivyokuambieni kuanzia tarehe 5 hadi 8 mwezi huu Septemba, ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mkutano cha Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Tanzania hata hivyo iliwahi kuwa mwenyeji wa jukwaa la kimataifa la AGRF kwa mara ya kwanza mwaka 2012, ambapo wakati huo lilikuwa linajulikana kama Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani Afrika, yani Africa Green Revolution Forum. Sasa hivi ndo imebadilishwa jina. Utaratibu wa kuwa mwenyeji ilikuwa ni kuteuliwa na Secretariat ya AGRF, na nchi mwenyeji wa mkutano huo anapatikana kwa kushindanishwa na nchi nyingine ili kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa jukwaa la mkutano huo, na safari hii Tanzania tumeshinda. Tanzania kama nilisema ilichaguliwa, ndo mwezi huu tunakuwa wenyeji kutokana na mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kilimo tangu ilipoingia madarakani. Mageuzi haya ni pamoja na kuongeza budget kwenye kilimo maradufu na kuanzisha mpango kabambe, nadhani kila mtu anaujua, Building a Better Tomorrow, yani BBT, unaowalenga mahususi vijana kwenye sekta ya kilimo. Chini ya utawala wake Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imeendelea kuwa mfano wa kuigwa barani Afrika kwa kujitosheleza kwenye uzalishaji wa chakula na kuuza chakula cha ziada kwa nchi nyingine kwenye bara la Afrika zenye changamoto ya usalama wa chakula. Kwa kifupi, mkutano huu wa AGRF ni kuhusu chakula. Tunaweza kuzungumzia mambo chungu nzima, lakini kama hujala mambo hayendi. Kwa hiyo kila mmoja wetu unatuhusu. Jukwaa hili la mifumo ya chakula Afrika linakutanisha pamoja wadau wa sekta ya kilimo kujadili na kubadilishana uzoefu kuhusu masuala ya sekta ya kilimo, kutangaza utalii na fursa za biashara na uwekezaji zilizopo ili kuendeleza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo barani Afrika. Jukwaa hili pia linajumuisha washirika 26 wanaochangia maendeleo ya kilimo barani Afrika ambao wamejikita zaidi katika kutekeleza mipango madhubuti ya kuimarisha usalama wa chakula, ustawi wa kiuchumi na uendelevu wa maliasili. Mkutano huo pia umelenga kuleta matokeo muhimu kati ya Tanzania na barani Afrika. Matokeo yanayotarajiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya kilimo nchini, kukuza utalii, kuimarika kwa biashara mazao ya kilimo na teknolojia.